Naam, karibu sana, karibu tena katika mada yetu ndani ya Sema na Citizen, tukiwa ndani ya Jamvi leo tukiwa tunazungumzia vikundi vya kina mama na faida zake katika jamii na pia mikakati ya kuweza kuviboresha katika sehemu mbalimbali. Kama kawaida ya Sema ni kwamba tunawajumuisha pia watazamaji na wanahabari wetu maeneo mbalimbali. Hivyo basi, kabla kurejelea hapa ndani, naarifiwa tuzungumze sasa na mwanahabari wetu Michael Muswi kutoka Machakos. Sijui anazungumza na kina nani upande huo. Kwako Muswi.
Hii leo tuko hapa katika eneo la Mutituni katika kaunti ya Machakos ambapo twaungana na kikundi kimoja kwa jina Umatui Amazing Women Group, ambapo kazi yao wanafanya kazi ya ukulima pamoja na kujipanga kama kikundi, ambapo wameungana kwa kuleta maendeleo katika hii eneo. Hii sasa twaungana na mwenyekiti wa hicho kikundi Florence Wambua, ambapo atatuelezea mengi kuhusu hiki kikundi.
Hii mradi tulianzisha 2014 under the Office of Agriculture. Mradi ulikuwa unaitwa Njaa Marufuku in Kenya. Tukapatiwa pesa 120,000, ndio tukakuja tukaketi tukatengeneza hiyo greenhouse kupitia kwa hiyo ofisi ya agriculture, na tukapatiwa facilitator ule alitufundisha kuitengeneza na kupanda hizo nyanya. 2019 tukapatana na watu kutoka Karo Katumani kupitia kwa ofisi ya Biovision. Walikuja wakatuangalia na wakatupeleka Kaadhi training, tukaenda tukafundishwa mambo ya double digging na water irrigation, mambo ya drip irrigation. Tulipata fund kupitia kwa WEF, Women Enterprise Fund, na kama inawezekana tunaweza patiwa zingine ndio tuendeleze hii mradi, kama ile shimo tumechimba hapo chini, tukipewa pesa tunaweza kuweka dam liner kwa sababu ya kuharvest maji ndio tuwe na maji.
Naam, huyo ni Florence Wambua ambaye ni mwenyekiti wa hichi kikundi cha Umatui Amazing Women Site Women Group, ambapo ametuelezea mambo mengi kuhusu mambo wanayofanya kama kikundi. Pia ametuelezea changamoto wanazopitia, ambapo amesema serikali ikiingililia vikundi kama hizi watainuka na watajiendeleza katika maeneo tofauti katika kaunti yetu ya Machakos. Nikiripotia runinga Citizen kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, asante sana Muswi kutoka Machakos. Mtazamaji, asante sana wewe ambaye pia unazungumza nasi hapa kupitia nambari zetu za rafa. Maswali ni mengi tu yanakuja kwako na haya nakulenga wewe Biruth. Wengine pia wakitaka kuuliza, wakitaka mafunzo kama haya ya kutengeneza nywele bandia watayapata vipi? Hiyo ni yako wewe Ndunge. Lakini kabla niende huko, kuna huyu anasema hiyo Women Fund haiko mashinani, wamama wengi wanalalama sana, hao watu hawana nini, hawana supervision nzuri mashinani. Utasemaje pengine, ama tutarudi pale pale kwamba watu waende katika mabaraza, watu wasikilize maredio kuweza kujua. Kuna mwingine anauliza kama sina redio nitapata vipi habari?
Jinsi nilivyosema awali, tuna ofisa mmoja katika eneo bunge na eneo bunge inaweza kuwa kubwa sana. So tunawahimiza, tunatumia pia akina mama ambao wameweza kufaidika kutoka Women Fund ili wasambaze habari ya Women Enterprise Fund.
Wakuwe mabalozi.
Yes, hili ni changamoto ambalo tunajua na tunajaribu kuona ni jinsi ipi tunaweza kufikia akina mama wote. So kwa hivi sasa yale ambayo nilikuwa nimesema mbeleni, baraza, makanisani, mikutano ya akina mama, hayo ndio ambayo tunatumia kwa wakati huu, lakini ni changamoto ambayo tunaelewa na tunaweka mikakati kuhakikisha ya kwamba akina mama wote Kenya nzima wamepata ujumbe wa Women Enterprise Fund.
Kuna mmoja anauliza, naomba mrudie hiyo namba. Kuna namba pengine ilikuwa umepeana, pengine mtu akitaka kuwasiliana nanyi. Huwa anasema naomba mrudie hiyo namba tafadhali, sisi tuko mashinani huku Mshomoroni, Junda, Mombasa.
Ofisi letu la Mombasa wakitaka kuwasiliana na ofisa ambaye atawaelezea ni yupi ambaye ako katika eneo bunge ambapo wako, nambari yake ni 007.
Okay, 0746 517 149. 0746 517 149.
Huu ni afisa wa Mombasa.
Huyu ni afisa wa Mombasa.
Haya, kuna mwingine bado ana swali la Nakuru, anasema naomba nipatiwe namba ya afisa wa Nakuru. Itafute polepole, sije ukapeana namba ambayo sio, tutarudi kwako. Alafu pia ujitayarishe na pengine mitandao ya kijamii, mtu anaweza kupata vipi habari kuwahusu, kama pengine mko na website, vitu kama hivyo, baadaye utatueleza. Hapa katika hivi vitu ambavyo vimeweka hapa vinapamba pamba, kuna dada ambaye hajazungumza kwa muda na hivi punde tunakuwa tunamaliza kipindi. Bi Asia, karibu kwenye studio. Tumekuona tu lakini hatujakusikia sauti yako.
Asante.
Wewe umekuja na Fatuma mkiwa nyote ni wa Sister Club. Wewe ni nani pengine katika kikundi kile?
Kwa majina naitwa Asia Musa. Mi ni member wa Sister Club. Mi hushona hizi beads na mi hushona hizi pia.
Hizo ni nini?
Hii inaitwa kuta.
Kazi yake nini?
Kazi yake ni kufunika chakula. Hii ni tabaga. Kazi yake pia ni kuweka chakula unafunika.
Sasa vitu kama hivyo mara nyingi vinatumika wapi?
Si inatumika kwa nyumba.
Kwa nyumba tu. Mtu mwenyewe unajiwekea chakula chako ama ni wakati spesheli ama vipi?
Chakula yako sasa kwa mfano saizi siwe vile una mzee.
Aha. Ndio ulikuwa nataka uje huko.
Unamwekea, unamwandalia, unamfunikia, unamwekea.
Yaani maana yake ni kupamba ule vile unavyopresent chakula kwa mume wako, kwa wageni pengine.
Kupamba, yeah. Kwa wageni.
Aha. Sasa nataka uzungumze kama mwanachama, manake wale wamekaa pale, wale ni viongozi. Fatuma ana cheo katika Sister Club, Rose Ndunge yeye ni mwanzilishi wa Bethel Widow, na pia Anne Wairimu yeye ana uongozi. Unadhani ni kitu gani ambacho huwa hakiendi sawa katika vikundi vya kina mama ambacho wanachama wanahisi kinastahili kuangaziwa kuhakikisha kwamba vikundi vile vinakwenda katika njia inayokuwa sawa?
Shida unajua inatoka kwa viongozi. Unaweza pata labda kuna tuseme kama hii loan imepeanwa na hawezi kuja wakaambia members ati loan imetoka. Sasa wao wanajifanyia mambo yao peke yao kiukubwa ile. Sasa members hapa chini hawajui kile kinatendeka. Sasa hii ndio unapata kikundi mingi inafanya nini? Inavunjika juu ya maneno kama hiyo.
Fatuma, maneno umeyasikia hayo. Loni mnapeana na hamuelezi members vizuri. Tatizo linakuwa wapi jamani?
Okay, mi nitasema hatuna tatizo hiyo sana.
Lakini limetokea mpaka memba ameliona, kumaanisha pengine lilitokea likamkera mmoja.
Sasa memba akisema ni yeye mwenyewe hajakuja huko kwa meza aseme yeye anataka loan
Lakini nakuomba tukitoka hapa usimchukulie hatua Asia.
asiwezi. Asiwezi. Yeah, sasa ye Asia kama kwa mfano yeye ni memba wetu wa Sister Club. Kama anataka loan ako na venye atakuja kwanza kwetu wakubwa. Kuna ile register, tuna register wenye wanataka loan, tunawaregister hapo hivi na tunawachunguza kwanza, tunampatia, tunaona kama atatulipa ama hatatulipa, so that ndo tumpatie. Na tukiona ni mtu ako straightforward tunampatia, na kama tunaona ni memba wetu wa hivi hivi tunampatia kidogo kwanza ya kumjaribu kama 2,000 3,000 hivi, tuone kama ataturudishia ama hatarudisha. Ndio, yani hiyo kidogo ni ya kumtest. Sasa akiturudishia ndio tunaweza kwenda tukimpandisha daraja kidogo kidogo yani.
Sawa sawa.
Sasa Asia akiwa anataka hiyo loan yetu lazima atuongeleshe vizuri.
Kuna kuongeleshana vizuri. Mimi nafikiri memba yoyote bora tu awe amequalify kupata, ama sivyo Ruth?
Kwa sababu okay, members wako qualified kupata hiyo loan, lakini unajua kuna venye wanaweza mtu anachukua loan alafu amepotea.
Anakimbia.
Sasa unaona hiyo ndio changamoto huwa tunapata, na ukimfuatilia sana lazima matusi inakuja, unasikia anajifanya na hiyo loan, na hiyo loan si yake, hiyo pesa si yake, hiyo ni ya group.
Maneno hayo yanatokea katika vikundi vya kina mama. Bi Ruth, mnakabiliana vipi pengine na vikundi ambavyo vimepata matatizo kama hayo?
Jinsi nilivyosema awali, kabla tupatiane loan, Ili kurekebisha changamoto ambayo Asia amesema, tunapigia wanachama kwa sababu viongozi wanaweza kuwa wamejipanga kivyao, watapata loan kisha waende na wanachama wanangojea. So before loan ikuwe approved tuandike check, lazima tupigie wanachama watatu watano kuhakikisha kwamba ndio wali apply kupata hii loan. Hivyo basi tunapata kujua kwamba hii loan tukipatiana wanachama pia watapata, na pia tunatuma bulk SMSs. So that hii bulk SMS sio kwa viongozi peke yao, ni kwa kila mwanachama ya kwamba loan yenu ya 500,000 imekuwa approved. So kila wote ziko kwa system.
Oh, sasa mnakuwa na namba za wanachama wote wa kile kikundi.
Sasa loan ikikuwa approved, wanachama wote wanapata kujua ya kwamba loan imekuwa approved. Sasa hata viongozi wakienda kutoa pesa kwenye benki, wanachama wako aware ya kwamba loan imekuwa approved. So hivyo tuna deal na hiyo issue ya viongozi kujitenga na wanachama na watumie pesa kivyao.
Sawa sawa. Asia, nije kwako kama mwanachama wa Sister Club, pengine unadhani ni faida gani ambayo umeipata wewe ulipokuwa pale ndani, kando na vile ulikuwa hujajiunga? Mwanzo ulijiunga lini kwenye kikundi hiki? Ongea kwa sauti kidogo.
Nilijiunga 2002 na nimefaidika na Sister Club kupitia hizi
Ujuzi.
ujuzi. Kuna madam anaitwa Madam Fatma Abdi, yeye ndio huwa anatufundisha kushona hizi vitu. So ukishona, ukipata oda, ukishona kama hii inatoka 4,000.
Huu mkeka
Hii mkeka 4,000.
hauna discount?
Sasa unajua pia vitu pia zimepanda nini, rangi nini.
Maisha yamepanda, kila kitu kimepanda sasa. Mtu ataangalia kwa nini mkeka kama huo utoke shilingi 4,000?
Si nini, si nitahitaji nini yake hiyo. Hii ya kuishona hiyo.
Kwetu tunaita mia.
Hiyo. Hiyo siku hizi inanunuliwa, unainunua, ununue rangi, shindano na hiyo time yako ya kuishona.
Na ukiangalia na hiyo pesa bado tu soko liko vizuri.
Soko si vizuri vile. Si vizuri vile.
Okay. Na mwelekezi wangu Karo anauliza hicho cha kufinikia chakula ni kama pesa ngapi? Nadhani pengine ana mtu anataka kwenda kumfurahisha nacho.
Oh, hiki kinatoka 3,000.
3,000.
Na hii pia.
Okay. Sawa sawa. Sasa unasema mbali na faida hii ya kupata ujuzi ukiwa ndani ya chama, ni kitu gani pengine utangamano ule mnapokuwa pale pamoja wanawake umekusaidia vipi kukukuza wewe na nafsi yako kwa jumla?
Pamoja. Imenisaidia sana. Jua tunakutana. Tukikutana hivyo tunapiga mpaka ngoma kwa maharusi.
Aha. Kwa hivyo mnatoa stress pia.
Stress pia tunatoa huko. Na hiyo chama sasa.
Okay. Nije kwako Wairimu. Shule mulianzisha shule hii, wakati mlipokuwa mnaanza, mlikuwa mnapata changamoto zipi, na saizi mkiangalia nyuma mnasema ni kweli mtu akiwa focused hata zile changamoto anazozipata anaweza kuziepuka na akapata pengine hatua ambayo itamridhisha baadaye?
Changamoto yenye ilikuwa ni kuhimiza wazazi ati tunaweza, kwa sababu saa hiyo hatukuwa na fedha mingi. Kwa hivyo hata tuseme zile equipments tulikuwa tunanunua ya pesa kidogo kidogo, tukipata loan ya Women Enterprise tunaongezea kidogo kidogo. So kwa saa hii tumeweza kuweka zile structures mzuri, tumeweza kuweka furnitures mzuri. Hasa saa hiyo ile changamoto ilikuwa hapo mbele, saa hii haiko. So kuenda polepole ndio imetufanya sasa kujiimprove sisi wenyewe. Hata structures zenyewe ni tofauti na zenye tulianzisha nazo.
Mulianza na watoto wangapi na sasa mna watoto wangapi wanafunzi?
Tulianza na wanafunzi 6, saa hii tuko na 500.
Wakati mlipokuwa na wanafunzi 6 alikuwa mnajisikia vipi? Mnaona hii kitu mtaweza ama muachane nayo?
Tulikuwa tunaona tunaangalia kesho. So every year tuna enroll, every term tuna enroll, tunakuwa motivated wakikuja.
Sasa ni kitu gani ambacho umejifunza zaidi baada ya kuacha ile kazi yako na kuamua sisi kama wanawake tunataka tushikane na sisi tujiajiri? Ni kitu gani ambacho umejifunza kwamba unapotaka kuanzisha jambo lako lazima uwe nacho ndio ili uweze kusimama?
Persistence.
Persistence. Eh?
Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mumeshaweka mwelekeo wenu, mnasema hiki ndo tunakitaka, mkakifanya na mkarudia mkarudia, hamkuchoka.
Hakuna kuchoka, ni kuendelea.
Asante sana. Natumai pia nyinyi ambao mko pale nje, ambao pengine mumeanza, munataka kufanya jambo lenu ama mumelianza, mumeelezwa persistence, musichoke. Bi Ruth, naona hapa ni kama tumekwenda tukachokora sasa, kila mtu anaitisha namba, kila mtu anaitisha namba, na bila shaka hatuwezi kupeana namba za kaunti yote. Hizi namba watu wakizitaka watazipata wapi? Nambari za simu za maafisa ambao wanadeal katika maeneo mbalimbali.
Nambari zote za afisa ambao wako katika maeneo ya bunge yako katika website ya Women Enterprise Fund, www.wef.co.ke. Ukienda katika website uende contacts, utapata tumeziweka per region. Sasa ukitaka Mombasa, utaclick Mombasa na upate afisa wote wa Mombasa. Ukitaka Nairobi tuna afisa 17, utapata afisa 17 majina yao, eneo bunge ambayo wanasimamia na manamba yao. So namba zote za 290 officers ziko katika website ya Women Enterprise Fund. Iko pia na namba za manager wa the 16 regions. So contacts zote za watu wa head office, contacts za watu wa region na contacts za constituency officers zote tunaweza kupata katika mtandao wa Women Enterprise Fund, www.wef.co.ke.
Kuna huyu anasema tafadhali, niko Meru na tuko na kikundi cha watu 100, tunataka mafunzo, tuko na karibu miaka 10 sasa. Watu kama hawa ungewashauri vipi?
Kikundi kikubwa kama hicho tungewashauri ya kwamba tuko na product ambayo inaitwa institutional loan. Tunafanya mafunzo ya SACCOs, yeah? Tumeshirikiana na Department ya Cooperatives na tunasaidia akina mama kuform SACCOs. So vikundi vikubwa vikubwa kama hivyo tunawahimiza mkuje pamoja, tutaungana na tutaleta afisa wa kutoka idara ya cooperatives, watawafundisha jinsi ya kuform SACCO. Hivyo mnaweza kupata loan kutoka Women Enterprise Fund na muweze kupatia members wenu. Loan ya SACCO tunapatiana hadi kiwango cha 20 million. So kikundi kikiwa kikubwa hivyo, nitawahimiza mform SACCO ili muweze kufaidika, kwa sababu nilivyosema loan ya chama inaanzia 100,000. So 100,000 for 100 group ya watu wa 100 itaonekana ni pesa kidogo sana, lakini kwa vile tuko na product ambayo inaitwa SACCO funding itawasaidia zaidi, kwa sababu wakipata hiyo loan ya 20 million wanaweza kupatia wanachama wao kulingana na uwezo wa mwanachama.
Lakini nadhani hapa muhimu usisitize ile sheria na masharti kutumika.
Yes.
Manake unajua ukiwaambia hivyo kesho watajaa maofisini waseme si tulisikia Citizen wamesema.
Hapana.
Kwa hivyo sheria na masharti kutumika.
Kuna sheria na lazima muzitimize ili muweze kupata hizi loans zote. Loans zetu zote zina masharti. So tutawahimiza kuwasiliana na maofisa wetu ili waweze kuwaonyesha taratibu ambavyo mnaweza kupata hizi loans.
Sawa sawa, kauli za mwisho, muda haunasi. Tungezungumza mengi lakini hatuna muda. Rose Ndunge, pengine ushauri wako, kauli ya mwisho ambayo ungetaka kuzungumza kuhusiana na chama chako na wajane wengine tu ambao wako kule nje. Na pia nafikiri kidogo unaweza kuzungumzia kuhusu ile Thamini loan ya wajane.
Asante. So ningependa kuwaelezea watazamaji ya kwamba Women Enterprise Fund tuko na products tofauti tofauti. Tukiacha ya chama, kwa sababu sana sana tunajulikana na product ya chama ambayo inaitwa Tuinuke, tuko na product ambayo inaitwa Thamini. Thamini ni product, ni loan ambayo tunapatia vikundi vya wajane. Wajane wakiwa 10 wamesajiliwa na tunawapatia pia training, wanaweza kupata hii loan. Hii loan haina riba. Hii loan pia kwa sasa ni loan ambayo inawezesha vikundi vya wajane kujianzisha. Wakishachukua loan ya kwanza ya 100,000, sasa tunawa transition, wana join hii group nyingine, wanachukua loan ya kawaida ya kikundi ambayo ni CWES. Sasa wataanza na loan ya 100,000, haina riba, tutafanya training for free na tunawahimiza akina mama wajane wa form groups na wakuje wachukue loan ya Women Fund.
Dakika moja tu, Rose Ndunge, kauli ya mwisho.
Okay, naweza sema hivi, hiyo loan tumepata na imetuendesha vizuri. Kile kingine ni wajane wasikae nyumbani, na kama kuna wajane wako mbali ya Nairobi, maana wengine wanauliza wanaweza funzwa aje jambo kama hili ili na wao wajiendeleshe. Juzi tulikuwa Molo na tukaenda na walimu wawili watatu na tukapata pale wa widows na tukawafunza. Tulienda Friday tukawafunza Saturday yote na wakawa wasawa. So kama uko mbali unaweza kupatia namba yangu na unipigie ili mkaweze kusaidika. Tungependa kila mjane aweze kujisimamisha.
Muna mitandao ya kijamii pengine?
Hatuna, lakini tunaweza akichukua
Peana namba ya ofisi, maanake ukipeana namba binafsi kuna wengine ambao ni wajanja wajibu.
kuna namba ya ofisi na siku.
Unaweza kuipeana? Haitafute. Tukiwa tunaitafuta. Fatuma, pengine kauli ya mwisho na wewe, maanake muda haunasi.
Mi kauli yangu ya mwisho nitasema nashukuru sana kwanza kufika Citizen kwa mara ya kwanza. Na nitasema kwa members wenzangu huko nje, naomba sana tujiunge wote kwa pamoja. Juu tukiapply hiyo nini ya serikali, tukue members wote tuko kwa pamoja na wote tufaidike kwa pamoja.
Okay.
Hiyo tu.
Haya, Wairimu, wewe unawakilisha wale working class. Maanake watu hufikiri kwamba vyama vya wanawake ni vya wanawake tu ambao hawana kazi, lakini leo tumekuja kuona hapa ushahidi kwamba hata wanawake wanaofanya makazi wanaweza kuungana na kunufaika. Kauli ya mwisho.
Kauli ya mwisho ni wamama wote every sector waungane na wakuwe na lengo moja, alafu wa seek information from officers wa WEF wenye wako around them na watasaidika.
Asante sana mtazamaji, tungependa kuendelea lakini kuna mengine ambayo lazima yaendelee hapa ndani ya runinga ya Citizen. Hivyo basi hatuna la ziada ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Sema na Citizen leo tukiwa ndani ya Jamvi la Sema. Muhimu tu mimi nitasema ni kwamba wanawake, iwapo mtakuwa mko kwenye vikundi hivi, mengi tumeyasikia hapa. Kuna yale ambayo yanastahili kuzingatiwa ili muweze kunufaika na kusonga mbele pamoja. Mikopo iko mingi, Women Enterprise Fund iko na pia kuna Hustler Fund ambayo serikali imeanzisha. Inasema kwamba imetenga karibu shilingi bilioni 50 ambazo zitakuwa zinatumika kwa wanawake na vijana ili kuweza kufanya biashara zao. Kwa hivyo ni wewe tu ujitokeze, ujue ni wapi panapotoka elimu ya kuweza kupata vitu hivi vyote. Kufikia hapo basi sina mengi ila kusema asante sana na kutakia mchana mwema. Kwa heri.